Katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, ni furaha yangu kuona kwamba nashiriki katika maadhimisho haya tukipanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuzindua huduma ya mawasiliano na internet kwa njia ya mkongo. Tanzania, kama alivyosema mkurugenzi, inakuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika kusimika huduma ya mawasiliano ya internet katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na kwa kweli nimejaribu kutafuta kwa takwimu inavyoonekana, tutakapofika kileleni tutakuwa ndio tuko juu kabisa duniani. Maana ziko zingine zinaishia 4000, sisi tumekwenda 5895. Nataka tuvunje rekodi ya dunia. Mradi huu wa ujenzi wa mawasiliano katika mlima Kilimanjaro kama nilivyosema ulianza rasmi Julai 2022 na kukamilika tarehe 3 Disemba mwaka huu. Awamu ya kwanza nilizindua huduma ya internet katika kituo cha Horombo, na siku hiyo nilikwenda haikuwa kazi rahisi sana, lakini leo nimejipanga kufika juu kabisa. Mandara na Kibo katika hafla iliyofanyika tarehe 16 Agosti, na awamu ya pili tunakwenda kileleni tarehe 13, na Mwenyezi Mungu atusaidie tufike. Mkurugenzi mkuu wa TTCL Engineer Peter Ulanga, na kupongeza kwa kazi nzuri ya kukamilisha kazi hii kwa muda mfupi. Ni matumaini yangu miradi mingine kama hii itachukua muda mfupi. Miradi mingi imekuwa inachukua muda mrefu wakati mwingine. Kama huu mmeweza kuchukua kwa muda mfupi, basi mmejicommit wenyewe. Hii ndio itakuwa benchmark. Miradi mingine yote ichukue muda kama huu. Kama walivyotangulia kusema mkurugenzi, leo ni siku nyingine muhimu kwa shirika letu la TTCL na taifa kwa ujumla, tunapokwenda kushuhudia tukio la kihistoria la uzinduzi wa internet katika kilele cha mlima Kilimanjaro tarehe 13 mwezi wa 12. Kama walivyosema, safari yetu itaanza leo hapa kwenye lango kuu la Marangu, tutapita Mandara, tutakwenda Horombo, Kibo, Gilmas, Stella na hadi tufike kileleni tarehe 13 mwezi wa 12 2022. Tutakapofika katika kilele cha mlima Kilimanjaro, nitakuwa tayari kuzindua huduma ya internet katika kituo cha Gilmas, Stella na Uhuru Peak. Na bila shaka Watanzania watatuona mubashara na dunia kwa ujumla wake, sababu nimeambiwa dunia inafuatilia kuona tukio hili la muhimu katika vyombo mbalimbali vya habari, na bila shaka tunaweza kupata viongozi mbalimbali wa nchi jirani waweze kusema na sisi kutokea pale juu. Hatuna jambo dogo. Tangu kuzinduliwa kwa mradi wa mawasiliano ya internet ya awamu ya kwanza kituo cha Mandara, Horombo na Kibo Agosti 16 mwaka huu, mafanikio yake yameanza kuonekana. Watalii wameweza kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki zao na kuwaonyesha uzuri wa vivutio vyetu kupitia mitandao ya kijamii. Mawasiliano yamesaidia zaidi KINAPA kufanya kazi zao kwa urahisi. Na hapa niseme, watalii wengi nimeona video zao wakipongeza jambo hili. Naamini ni wakati sasa wa Tanzania nao kujivunia jambo hili waziwazi. Kama wageni wamekuja na wanalipongeza, na sisi wa Tanzania tujivunie jambo hili waziwazi. Pia kumekuwa na kuongezeka kwa watumiaji wa internet ikiwemo watalii, wabeba mizigo yani porters, na watoa huduma mbalimbali wamekuwa wakitumia huduma hiyo. Natambua kuwa utekelezaji wa mradi huu ulikuwa na changamoto kadhaa wa kadhaa ikiwemo ugumu wa mazingira, hali ya hewa wakati wa ujenzi. Changamoto za usafiri nazo zilikuwa kikwazo katika kufikisha vifaa vya ujenzi katika maeneo ya mradi. Changamoto mbalimbali hizi, wataalamu wetu waliweza kufanya kazi kwa kujituma na kwa bidii mpaka miradi hii inakamilika. Na kama nilivyosema siku nilipozindua tarehe 16, wote walioshiriki kujenga mradi huu tutawapa recognition maalum ambayo nimemwomba Mheshimiwa Rais atambue kazi yenu nzuri mlioifanya, sababu ni kazi nzuri na ya kizalendo. Shirika letu la TTCL limefanikisha kujenga miundombinu ya mawasiliano ya internet kupitia mkongo, yani fiber, kuanzia Marangu hadi Mandara ambayo ni kilomita 9.5, Mandara Camp hadi Horombo kilomita 13, Horombo hadi Kibo Hut kilomita 14, Kibo hadi Uhuru kilomita 5.2 na Kibo hadi Barafu kilomita 3. Hivyo kufanya jumla ya kilomita 44.7 kujengwa kuanzia Marangu hadi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Sio kazi ndogo, hongereni sana. Uwekezaji katika miundombinu hiyo umefanikisha vituo vyote vilivyopo katika mlima Kilimanjaro kupata huduma za mawasiliano ya intaneti na simu za mezani. Vituo hivyo ni pamoja na Mandara yenye mita 2720, Horombo mita 3720, Kibo yenye mita 4720, Gilmans yenye mita 5685, Stella yenye mita 5756 na Uhuru Peak yenye mita 5895. Katika utekelezaji wa mradi huu umesaidia katika kuongeza ajira na mapato ya vijana wetu. Jumla ya vijana, yani porters, zaidi ya 400 walishiriki katika kusaidia kubeba vifaa vya mawasiliano na kuvipeleka katika maeneo ambayo ujenzi ulikuwa ukitekelezwa. Kwa niaba ya serikali naomba niwashukuru porters wote waliofanya kazi hii ya kizalendo.